Maswali na majibu na Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud.
Muislamu ana swali lake lizuri kweli. Karibu.
Kuulizia kisheria ya watu ambao wanataka kuachana, kama mwanamke anaomba talaqatil khulu', natakiwa arudishe mahari. Sasa bwana Sheikh, kama mwanamke zamani ulimtolea mahari ya 50,000, hizo 50,000 kipindi hicho zilikuwa za thamani kabisa, zilikuwa za thamani. Ikapita miaka kama 40 au 50 au miaka 30, halafu mkawa mnataka kuachana. Kwa huu muda ambao mnataka kuachana, mwanamke kwa muda huu mahali yake ni 500,000, milioni 800,000. Sasa mnapoachana kisheria inatakiwa zile mahali alizokupa ndiyo akurudishie 50,000. 50,000 za leo zinanunua kuku, zinanunua mbuzi, kambuzi kadogo. Sasa hayo mahali ambayo amekurudishia ya zamani, kile kipindi ilikuwa ni ya thamani, leo hayana thamani. Kisheria vitaenda hivyo hivyo au vipi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Sheikh, au angekurudishia mahali ambayo wanawake wako wanatolewa kwa huu muda, vipi hapo?
Swali lizuri sana kama vile ulivyosikia. Nimewahi kulijibu miaka iliyoisha. Ni maswali nyeti kweli ambayo ulama wametofautiana kwa kuanzia zamani mpaka leo, na yanaingia kwenye nyanja nyingi. Nyanja ya kwanza ni hii aliyotaja muulizaji. Ulimuoa 50,000 zamani huko, zilikuwa ni hela zina nafasi yake, za kanunua hata parcele, kanunua nyumba shehe, huko nyuma. Ile swali shaka iko ni njia kabisa. 50,000 inanunua parcele, inanunua nyumba. Lakini kwa leo chambo chake inanunua kuku, bata au kambuzi kadogo. Inakuwa vipi ukifanya khulu utamrudishia ile 50 ile 50 ya leo ambayo inanunua kuku hainunui nyumba, au utamrudishia sawa sawa na ile 50 kwa leo? Mathalan unatazama ni pesa ngapi leo zinanunua nyumba, au ni pesa ngapi leo ndio zinashikiliwa mahari, kama jinsi alivyosema 800,000 au milioni hiyo. Unafanya vipi? Hiyo ni nyanja ya kwanza. Pako nyanja hata nyingine ya deni ulimkopesha hivyo hivyo kwa zamani, lakini leo ishabadilika. Nyanja nyingine, umemuibaga mtu pesa kisha zamani huko, au kamdhulumu pesa yake, sasa leo unataka kumrudishia au umeenda kushtaki. Sasa mashehe hapo wanafanya vipi? Watamwambia, au wenye kukata hiyo kesi wanafanya vipi? Watamwambia arudishe kivipi? Masala mazuri, hizo ni nyanja tatu, na pako zingine ukitulia ukizitafuta utazikuta, lakini majawabu yake ni kwamba ulama wametofautiana kama ilivyoashiria masala. Pako baadhi ya ulama, tuchukue kwa leo ndio masala yamepamba moto sana kwa leo. Kama baadhi ya ulama wanasema lazima utarudisha ile ile 50, ile ile pesa yenye amekupaga, Ile ile pesa ulichokuaga utarudisha. Ile 50,000 ya zamani kwa kununua nyumba, au ilikuwa ndio mahari ya zamani ambayo yanakubalika. Mwanamke akiolewa ile, mwanamke kabisa aliolewa hela nyingi, mwanamke wa juu kabisa, watu wote wanampigia makofi. Ile 50 ya zamani ndio utamrudishia kwa leo. Hii ni kauli amechagua baadhi ya ulama kwa leo, akiwepo Ibn Baz, Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhima, na wako na dalili zao, dalili ya hadithi na dalili za akili. Kama dalili ya hadithi, pako kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, adh-dhahabu bidh-dhahabi mithl bimithl wal-wariqi bil-wariqi mithl bimithl wat-tamru bit-tamri mithl bimithl ila akhir alhadith. Mpaka Mtume akafika kusema sallallahu alaihi wasallam, faman zada au istazada faqad faman zada au izdada fahuwa riba. Dhahabu kwa dhahabu mrudishie mtu sawa jinsi ulivyochukua, na fedha hivyo hivyo na tende hivyo hivyo. Atakayezidisha au izdada, faman zada au izdada, atakayezidisha au kuomba ziada ni riba. Kwa hiyo 50,000 ambayo umechukua ndio ile itarudishwa. Na pako hadithi nyingine inafanana hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mithlan bimithl sawaan bisawa, mpe mtu sawa kabisa ulichokichukua. Na Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akatoa mfano wa kiakili wa kutetea hii kauli kwenye kitabu chake Liqa al-Babi al-Maftuh. Akasema, unaona aje ulimkopesha mtu kibaba cha ngano kabla ya miaka, palikuwa katika huo mwaka ilikuwa kibaba cha ngano ni mathalan, tuchukue kwa pesa za nyumbani, yeye ametumia hela za Saudia, lakini tuchukue hela za nyumbani ili unielewe. Tuchukue hiyo 50,000. 50,000 hiyo miaka ilikuwa ni kibaba kimoja, kamkopesha. Baada ya miaka kikawa kimepungua, kikawa 20,000. Je, akikurudishia kibaba chako utamwambia bana, nipe kibaba changu na uniongeze 30,000, kwa sababu kile kipindi mkubaba kibaba ilikuwa ni 50,000. Utamwambia hivyo? Hauwezi kumwambia hivyo. Kiakili kubali, utampa kile kile kibaba. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema la, laysa lahu illa as-saa' فالأشياء المثلية لا يلزم فيها إلا رد المثل أو إلا رد المثل، inakubalika. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hapana, utamrudishia kile kile kibaba, kwa sababu vitu ambavyo vinafanana unarudishia vile vile. Hiyo ni kauli ya kwanza. Na kauli ya pili wanasema kwamba hapana, utamrudishia pesa kiwango kile, utamrudishia kiwango, au utamrudishia zile pesa zile, utamrudishia ile thamani ile pesa. Kama 50,000 zamani, kwa leo ni 800,000, 1,000,000, utamrudishia hiyo 800,000, 1,000,000. Utamrudishia 50,000. 50,000 itafanya kazi gani? Hii si dhulma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia sahaba mmoja alikuwa anadaiwa na kafiri. Huyo kafiri akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sahaba wako fulani namdai pesa yangu. Mtume akamfuata akamwambia, mpe haki yake. Yule sahaba akamwambia sina. Mtume akamwambia mara pili, mara tatu, fa'ati haqqa, mpe haki yake. Na Mtume alikuwa akisema mara tatu, watu wanamsikiza. Kwa hiyo Mtume anasema mpe haki yake, na haki ni kile kiwango anachostahiki mtu, sio zile zile pesa. Kama 50,000 kwa leo inanunua kuku, haina nafasi ya Kiwango kile kipindi na thamani ya kile kipindi, utamrudishia pesa yake kutokana na kiwango, kutokana na thamani. Sheikh Albani amepiga jeki kauli na kaitetea kwa maneno yake tofauti, na akaonyesha kwamba ukimrudishia ile ile pesa ambapo leo thamani imebadilika inakuwa ni zulma. Katika kanda Silsilatul Huda wa Nur, kanda ya 285 kayasema hayo baada ya dakika 57. Lakini masala yamefanyiwa bahthi na ulama wa leo, wakakaa chini wakafanya bahthi njema, wakawakusanya ulama wote kwenye Majma'ul Fiqh al-Islami. Majma'ul Fiqh al-Islami ni mkusanyo wa mashehe, wanakaa chini wanafanya bahthi ya masala, kila mtu analeta kauli yake na kila mtu analeta hoja zake, kisha wanafika wanazikusanya zile hoja, wanatazama wingi, wanatoa kauli duniani. Walifanya bahthi nzuri sana, wakafikia sehemu nzuri, wakasema la, hizi kauli zote mbili tunazikusanya fasi moja. Na hii kauli ambayo nataka kusema ni kauli wallahi inawafiki yakini na dalili. Mtu mwenye ataisikia ni vema si asiache. Wanasema katika hizo hali za kukopeshana haitoki kwenye hali tatu. Imma hizo pesa mmepeana hicho kipindi, hiyo miaka ya nyuma, kumebadilika kidogo tu. Ikiwa kumebadilika kidogo, utamrudishia ile ile pesa yake. Mfano kama leo juzi juzi hapa dala 100 ilikuwa ni 300,000, lakini leo imekuwa 400,000. Utamrudishia hizo hizo, utamrudishia hizo hizo, sababu ni ndogo. Hayo ilikuwa ni 200,000, leo ilikuwa 400,000, utamrudishia hizo hizo, ni ndogo. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, ikiwa zimeshuka kidogo, yani pako hali ya kuzidi kidogo au kushuka kidogo, utamrudishia zile zile. Mathalan, ulimpa mtu leo dala yako 400,000, baada ya muda ikashuka mpaka kwenye 300,000, 200,000, utampa zile zile, haina neno. Lakini hali ya tatu ndo ambayo ameuliza swali aliyeuliza. Nimetaka nimesema hizo hali mbili kwa sababu watu waelewe vizuri, wasichanganye masala. Hali ya tatu ni hali ambayo zimezidi nyingi, kama jinsi alivyouliza swali. Lakini liqailin an yaqul, msemaji sasa akasema sasa uwingi unaanzia kungapi? Uwingi unaanzia kungapi? Ukitizama kwenye sheria ya Kiislamu utakutana uwingi ni kitu kikishazidi mara tatu. Kikizidi mara tatu Uislamu unashikilia kama ni wingi. Mathalan ilikuwa ni 100,000, leo imefika 300,000, imezidi mara tatu. Hiyo inakuwa ni wingi. Ibn Qudama kwenye Al-Mughni anasema rahmatullahi alayhi, wathuluthu qad ra'ayna ash-shar'a i'tabarahu fi mawadi'. Kipande cha tatu sheria imekishikilia kwenye sehemu tofauti. Minha alwasiya, katika usia, wa ataya almarid, na anapotaka kutoa mgonjwa, wa tasawi jirah almar'a jirah arrajul ila thuluth, kulinganisha qisas cha mwanamke kwa mwanaume tatu. Kipande cha tatu nataka niwadhihishe kidogo, najitahidi kufupiza ili audio sio ndefu. Tazama kwenye usia, mtu anataka kufa, lakini anasema mimi mali yangu nataka nitoe sadaka. Sheria inamwambia asitoi zaidi ya kipande cha tatu, gawa mali yako mara tatu, toa kipande kimoja. Huyo ni katika usia. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Saad ibn Abi Waqqas alipotaka kutoa mali yake sadaka, alimwambia athuluth wathuluthu kathir, Toa kipande cha tatu, na kipande cha tatu ni kingi. Kwa hiyo hiyo pesa yako uliyosema 50,000 kwa wale kwa 800,000 imezidi kipande cha tatu na ziada. Hapo inabidi pawe uadilifu. Uadilifu ni aje? Tusikilize Majma al-Fiqhi inasema vipi. Walladhi yadhhar wallahu a'lam an aqrab al-aqwali fi hadhihi al-mas'ala huwa al-qawl biwujubi radd al-qima أو الصلح بين الطرفين إذا كان التغير كثيرا يصل إلى الثلث. Ni kurudisha ile thamani kwa kufanya sulh, ikiwa kwamba pesa zimebadilika sana. Ikiwa kama pesa zimebadilika sana, ni vizuri wawafanyishe sulh. Sulh inakuwa vipi? Hautamrudishia zile pesa zote. Eti zamani ilikuwa 50,000, kwa leo ni 800,000, kwa hiyo nirudishie 800,000 au nirudishie milioni. Hautafanya hivyo, bali itabidi pawe sulh, ima shehe atazame kiwango ambacho cha kati kwa kati, kila mtu aombe. Tazama kwenye Majma al-Fiqh al-Islami, kwenye gazeti lao lipo mpaka leo, namba 3, 5, 8, 9, 12. Walifanya vikao vingi, wakakutana sana katika hiyo point. Walifanya kikao cha kwanza, masheikh wakaa, vilemba vikatolewa. Kikao cha yani kikao cha tatu na cha tano na cha nane na cha tisa na cha 12, kwa sababu vikao vingine vilikuwa ni masala yengine, kuonyesha uzito wa masala. Masala yengine yanachukua tu kikao kimoja, lakini haya yamechukua hivyo vikao vyote. Yani wachukue ile pesa yao waigawe vipengele vitatu, wachukulie kwenye vipengele vitatu, kila mtu akubali kuomba. Mathalan wachukue 50,000 ya leo tuseme ni milioni, wachukue ile milioni waigawe mara tatu, sawa? Kisha arudishe kipande kimoja, wamwambie arudishe kipande kimoja. Hapo kila mtu atakuwa ameomba. Majma' al-Fiqh inaendelea inasema القول برد القيمة أو الصلح بين الطرفين لتوزيع الأضرار يتوافق مع عمومات النصوص الشرعية الآمرة بالعدل والإنصاف ورفع الضرر والنهي عن الظلم. Wanasema hii kauli ndiyo kauli nzuri, maana kila mtu itabidi avumilie madhara na kukhasirika na kuomba, kwa sababu ndio jambo dalili nyingi za sheria ambazo zinaamrisha uadilifu na kukataa kumweka mtu katika madhara na kumdhulumu zinawafikiana hii kauli. Kisha Majma' al-Fiqhi ikaendelea ikizungumza kwa urefu, ikakubomoa kauli zingine na kuonesha kwamba kauli zingine haziko sawa sawa. Ili kufupiza audio hapo panatosha, na mtu akitaka kufaidika zaidi anaweza katazama kwenye fatwa za Sheikh Saleh Munajjid, amenukuu hizi habari za Majma' al-Fiqhi kwa upana sana kwenye fatawa zake. Allah amhifadhi, wallahu a'lam.
Endelea kufuatilia An-Nusra TV kwa vipindi mbalimbali.